Naendelea kujibu maswali ya mashabiki kama ambavyo mmekuwa mkiniuliza. Naona shabiki mmoja hapa ameniuliza taarifa za Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa nataka nikusanue na kila kitu vile ambavyo kinaenda katika usajili kwa msimu huu ambao tunaenda kuanza wa 25 26 zinazohusiana na mchezaji halali wa Simba, namzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala. In case you don't know, Elie Mpanzu Kibisawala ni mmoja kati ya watu ambao alikuja Simba kwa mkopo, lakini Simba wamepambana kadri ya uwezo wao na kuweza kumpatia mkataba. Sasa this time around kunazo club na nitakusogeza na klabu moja ambayo tayari wameweza kutuma ofa kwenda kwa klabu ya Simba kwa ajili ya kuweza kumhitaji mchezaji machachari kutokea na nchini Kongo. In case you don't know, mtu mzima Mpanzu, Elie Mpanzu Kibisawala ambaye alizaliwa Januari mosi ya mwaka 2002 mpaka this time around ana takribani miaka 23. Ni moja kati ya mchezaji ambaye klabu ya Renaissance Sportivo, wengi tukifahamu kama RS BERKANE ya kule nchini Morocco, tayari imeweza kutuma ofa ya kuweza kumhitaji mchezaji huo ambaye pia tunafahamu klabu hii ni mafinalist, klabu hii pamoja na Simba ni mafinalist wa shirikisho. Kwa hiyo tunategemea kwamba pengine waliona uwezo wake mtu mzima Elie Mpanzu Kibisawala, kijana wa mwaka 2002 ambaye alizaliwa Januari mosi. Tunategemea kumuona akiweza kucheza katika klabu hiyo ambayo ilianzishwa mwaka 1938. Kwa upande wangu, maoni yangu sasa, haya ni maoni yangu, unaweza ukayakubali au ukayakataa. Kwa upande wangu sioni tija ya Simba kuweza kukubali ofa hiyo kutoka RS BERKANE kwa sababu usajili wao Simba tayari wameweza kuwapata wachezaji wanne ambao tunaweza tukasema wachezaji kweli ni wachezaji wa kujenga timu, akiwemo na Kamara golikipa, akiwemo Elie Mpanzu, akiwemo Jean Charles Ahoua na wachezaji baadhi kama Budo. Ni wachezaji ambao wanaangaliwa au wanatazamiwa kuweza kubaki katika, I mean, ukiachana na Budo, lakini kuna mtu mzima Kamara, I mean, anaitwa nani, Hamza, mchezaji Hamza pia ndio wachezaji wanne ambao wameonekana kuwa cream katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa upande wangu sioni tija ya Simba kuweza kumuuza Elie Mpanzu Kibisawala this time around. Ni vizuri wakaweza kuvuta pumzi na kujenga timu. I got no more words to say na sign out. Boom shakala.